Zari ni mmoja kati ya wanawake ambao siku zote watu wamekuwa wakimwamini sana kutokana na ile lifestyle yake ambayo amekuwa akiishi. Lakini pia Zari ameweza kupitia misukosuko mingi sana ya mapenzi yake, na lazima ujue tu kwamba Zari ni mmoja kati ya mtu ambaye yupo katika single family, nikimaanisha kwamba yeye familia yake ipo katika single, yani moja kati ya watoto wake baadhi wamekuwa wakimtegemea Zari as a baba, as a mama. Kwa hiyo Zari amekuwa akionyesha ustrong wa hali ya juu na amekuwa akionekana kuto kuteteleka kutokana na watu wengi wakiamini kabisa kwamba maybe Zari is a boss lady angeweza kutetereka kutokana na vile ambavyo mpaka sasa hivi amekuwa hana mtu yule ambaye angeweza kuangalia watoto wake ama baba mtoto wake ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Ivan akiweza kufariki. So mpaka sasa hivi kuna kapo ambayo imekuwa ikiendelea ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz Simba, ambapo kapo hiyo hapo imekuwa ikionekana kabisa kwamba ipo real, lakini pia watu wengi wamekuwa wakisifia kutokana na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakipenda kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Zuchu, lakini pia Diamond Platnumz. So bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza why Zari is a boss lady, ni kama vile ameamua ku move on na amekuwa hataki kuonekana kabisa kuingia katika situation ambayo imekuwa ikiendelea ya Zuchu na Diamond Platnumz, kwa sababu watu wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Zari asingeweza kukubali na angeweza kuwa kipaumbele ama angeweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuhate, lakini pia asingeweza kukubali kuweza kumove on kwa Diamond Platnumz. Bali Zari amekuwa akionekana na mpenzi wake Chopa na GK, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba je, sasa hivi ile thamani ya Diamond Platnumz kwa Zari haipo tena au kuna kitu gani ambacho kimekuwa kiendelea kwa Zari the Boss Lady? So mimi ni kuachie wewe hapo uweze kutoa maoni yako, kwa sababu unaweza kudrop na unaweza kusema chochote hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.